Mbunge wa Bumula Jack Wamboka ameongoza viongozi wa eneo bunge hilo kuzindua rasmi ujenzi wa chuo cha matibabu cha Bumula katika eneo hilo, huku viongozi hao wakiwa na kauli moja kwa wazazi kuwapa wana wao nafasi za elimu. Mbunge huyo amesema kuwa kuwepo kwa chuo hicho katika maeneo hayo kutabadilisha taswira ya eneo hilo na kuimarisha elimu pamoja na shughuli za kibiashara. Aidha, viongozi hao pia walichukua fursa ya hafla hiyo kukashifu serikali kwa mipango ya kubinafsisha kiwanda cha sukari cha Nzoia, wakidai kuwa wakulima huenda wakakosa kufaidika na shughuli za kiwanda hicho.
Hawa ni watu wadosi wa hii constituency vizuri. Nimeona mtu ambaye ametuombea.
Sisi tunataka wanafunzi wapi? Hapa. Septemba. Napigana huko bunge, tafuta tafuta pesa tena, tumeongeza. Nataka yu contractor asisimame, aendelee mpaka afike mwisho. Sasa hapa nataka nikae na wazee, kiongozwa na mzee wetu Munyange Morris Mahana, tupange vile tunaenda kupata hostels hapa. Tulikuwa tumesema tuongeze classes hapa mingi, lakini principal ameniguide amesema hata tukifanya hivyo pia tuhakikishe tuko na hostels.
Let's be careful. Watch out and make sure that out of that ceiling ya health tuko na pesa ya equipping. Tuweke pesa ya equipping, hawa watoto wanapokuja wapate tayari ward zimejaa, watu wako ndani na waweze kufanyia hapo practicals. Mambo mengine mengi.